Kamanda wa polisi jijini Nairobi Issa Mohamud amesema kuwa hawajafahamishwa kuhusu uwepo wa maandamano yeyote siku ya Alhamisi na hawatarajii kuwepo kwa mkutano wowote. Na katika mkao wa kati mshirikishi wa bonde la ufa Joshua Nkanatha amesema kuwa hawatakubali uharibifu wa mali wakati wa maandamano na katu hawatakubali kuwepo kwa maandamano baada ya saa 12 jioni.
We have not received any formal notification from any quarters in all the police stations within Nairobi and the neighboring counties. That means we are not aware of anything, and there's no need to violate the rights of others. Consequently, we don't expect tomorrow any gathering. We are committed to that duty. It is our mandate to protect life and property.
Uharibifu hautaruhusiwa, wizi haitaruhusiwa kabisa, uchomaji wa barabara haitaruhusiwa, kuzuia watu wengine kwenda biashara zao ama kufunga barabara haitaruhusiwa. Hiyo hatutakuwa tuna negotiate na mtu. Tunaomba kila mtu afanye biashara zake. Tunajua watu wa mkoa wa Kati ni watu wa kufanya biashara na wafungue maduka zao. Serikali iko imara, itawalinda na italinda mali yao. Hatutarajii kuwa na waandamanaji saa 9 asubuhi. Sijui itakuwa maandamano ya wapi hiyo. Hatutarajii kuwa na maandamano kuanzia after 6 in the evening. Hadi saa 4 usiku, saa 5 huko na waandamanaji. Hao sio waandamanaji. Na tunaambia wale wanaweza kuwa wanapanga vitu kama hiyo wajihadhari sana, kwa sababu hiyo haitachukuliwa kama maandamano. Hii itakuwa sasa mambo ingine.